BMG PamojaDaima.
Kitabu kimoja kinaitwa kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 11. Kwanza kijana hapa anatajwa kwamba asidharauliwe, lakini kijana anapaswa kufanya mambo gani na yeye ambaye anatajwa kwamba asidharauliwe? Kijana huyu anatajwa mahali hapa, anapaswa kuwa kielelezo.
Ni ibada maalum ya kuwakumbuka vijana wanne waliuawa kikatili kwa kuchomwa moto na wananchi wenye hasira tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka jana majira ya saa 4 usiku katika eneo la Nyashana jijini Mwanza, wakihisiwa kwamba ni wahalifu. Vijana hao ambao ni Isa Yusufu, Paulo Charles, Arnold Maige pamoja na Masanja Charles walikuwa wakilelewa na shirika la kuhudumia watoto na vijana wanaoishi mtaani la Railway Children Africa, kama anavyoeleza Abdalla Isa ambaye ni meneja mradi wa Kivuko kutoka shirika hilo.
Dhumuni la kwanza ni kuhakikisha tuna kwa pamoja na vijana tunaweza kuwaombea wale wenzetu kwa kuwapa maneno ya faraja, kwa kila mtu kuzungumza maneno ya faraja kwa ajili ya wale vijana ambao walitangulia mbele ya haki. Lakini pili, leo ilikuwa dhumuni kubwa zaidi ya huu mkusanyiko ilikuwa ni kwa ajili ya sisi kama shirika kuweza kuzungumza na vijana wenzetu kwa ajili ya kuwapa kama maneno ya makanyo na maonyo ili wasije wakaingia katika matatizo kama hayo. Lakini pia lingine lilikuwa ni kama kuhamasisha jamii kuacha vitendo vya kujichukulia sheria mkononi katika kufanya mauaji kama hayo, kwa sababu wale vijana walikuwa ni vijana ambao ni wasafi, tumewasaidia, walipata biashara, walikuwa wanafanya biashara zao, waliweza kupanga sehemu zao za kuishi, walikuwa wamebadilika sana kimaisha. Lakini kwa kweli kulikuwa katika eneo ambalo sipo wanapoishi na watu wameona ni sura ngeni, na kulikuwa kuna matukio ya wizi yameendana siku mbili tatu za nyuma, kwa hiyo watu wakajikuta wamefanya hicho kitu. Kwa hiyo pia kuikumbusha jamii kwamba wao ni sehemu ya kuwabadilisha wa vijana tabia zao, wawe vijana wema kuliko kujichukulia sheria mkononi na kuweza kufikishia hadi wamefika hapa kupata mauti.
Changamoto ya watoto na vijana kuishi mtaani bado ni kubwa jijini Mwanza, ingawa shirika hilo limesimama kidete kuwapatia mafunzo mbalimbali, lengo likiwa ni kuhakikisha watoto na vijana hao wanaajiriwa na kujiajiri ili kuondokana na maisha ya mtaani.
Tunahudumia watoto wengi. Sisi kwenye watoto hatuna vikundi. Kila mtoto wa mtaani sisi tunamhudumia kuhakikisha anarudi majumbani kwao. Na kwa mwaka wa jana, ripoti ya mwaka wa jana, sisi tu kama shirika la Railway Children kwenye mradi wetu wa Kivuko tuliweza kuhudumia watoto 217 ambao tuliweza kufanya nao kazi katika shughuli zetu mbalimbali, au ndio watoto ambao tuliweza kufanya nao kazi. Lakini kwa vijana huwa tunafanya nao kazi kwenye vikundi. Kwa hiyo mpaka sasa tuna vijana 281 ambao wanatoka katika vikundi 14. Vikundi hivyo 14, vikundi 12 ni wavulana na vikundi 12 ni wanawake ambao wanatengeneza hilo kundi la vijana vya vikundi vyote 14 ambao vijana 281.
Mama Grace Mwanzalima ni mmoja wa wazazi wa mtoto aliyeuawa kikatili kwenye tukio hilo.
Nilikuwa ninawaomba wanangu mchukue changamoto ya mwenzenu, mjaribu kubadilika. Ambaye anajua kabisa hivi mimi niko gizani, Mwenyezi Mungu amtoe kwenye giza amweke kwenye mwanga. Unaona? Mimi Paulo nimeteseka naye na nimehangaika naye, na ndio maana ninalia, sio ati nalilia hapa. Mimi yani machozi lishakuwa chakula changu. Ninapokumbuka naumia. Nimeteseka naye akiwa bado mdogo, ameugua, nimehangaika, nimefika sehemu ambapo mimi sikutegemea, nimelala sehemu ambayo sikutegemea kwa ajili ya uhai wa nani? Wa Paulo.
Baadhi ya vijana waliojengewa uwezo na shirika la Railway Children Africa na kubadili mfumo wa maisha yao kutoka mtaani hadi kujitegemea, wanatoa rai kwa vijana wengine kuwa waadilifu na kujiepusha na makundi hatarishi ili kuondoa dhana potofu katika jamii kwamba wao ni wahalifu.
Unakuta vijana wengi hawajishughulishi, wanaishia lawama tu, lawama tu, lawama tu, lakini hawajishughulishi, wanaambulia vitu vibaya ambao katika mazingira wenyewe ndio wamevipanda na wakavivuna. Umeelewa? Kwa wasitegemee kitu chochote ya kwamba anakuwa ana ndoto alafu akifanyi, ila analalamika ya kwamba labda diwani, mwenyekiti, meya kwamba au mbunge hajafanya hicho kitu, wakati yeye mwenyewe hata juhudi zake kuzionesha pale zinakuwa hazipo.
Vile vile vijana wenzangu nawaomba kupitia hili tendo lilofanyika wabadilike na wawe mfano wa kuiga katika jamii, na vile vile wajishughulishe
Afisa ustawi wa jamii jijini Mwanza, Davis Justin, amewakumbusha vijana kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya ikiwemo bangi na kuunda vikundi vidogo vidogo ili kunufaika na mikopo ya vijana ya 5% inayotolewa na halmashauri ili kujiendeleza kiujasiriamali.
Hawa vijana ambao still wana uwezo kufanya kazi, wana nguvu ya kufanya kazi, waungane. Wakishaungana waje halmashauri, watapewa taratibu za kupata mikopo ile, wataomba na halmashauri pia inatoa hizo fedha kwa ajili ya wananchi wake kwa lengo kubwa la kujiwezesha kiuchumi. Kwa hiyo hizo ndo kazi ambazo sisi kama serikali tunazifanya. Ukiondoka kwenye mikopo pia tunawalinki na huduma zingine, kwa maana kupata mafunzo kwa wadau wengine ya kujasiriamali, wengine kuna issues za vijana wengine wameingia kwenye makundi mabaya ya madawa kulevya, tunawasaidia kuwatoa kwenye mazingira yao na kuwapeleka kwenye sober houses ambazo tunazo hapa Mwanza. Ili lengo tu ni kuweza kuwabadilisha kitabia, baadaye wawe kuwa vijana wazuri na wazalishaji mali wa nchi yetu.
Ni wajibu kwa wanajamii wote kuwajibika na kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anayeishi mtaani, ikizingatiwa kwamba mtaa hauzai mtoto. Na pia tukumbuke kwamba watoto wote walio mtaani wana ndugu, jamaa na marafiki. Mimi ni George Binagi.
BMG PamojaDaima.